Ni wafanyabiashara wa nchi jirani ambao wametoa shutuma nzito dhidi ya matrafiki nchini Tanzania baada ya kutembelewa na mkuu wa mkoa wa Songwe Nicodemas Mwangela. Wamesema wamechoshwa na unyanyasaji unaofanywa na trafiki hao kutozwa faini kinyume na utaratibu uliowekwa na serikali.
Mara kwa mara imetokea kuna matatizo mengi ambayo tunakutana nayo, yani tukivuka tukiingia Tanzania. Ya kwanza, matrafiki wanatusumbua sana na wanachaji hela wanayotaka wao, wanachangisha hela kila siku, na maana kila siku ya Mungu. Yani ukivuka kama leo inabidi utoe 5,000. Ukiongea tu kwamba bwana, jana mbona nilitoa na leo nitoe tena, yani faini hapo 30 unaandika.
Yanayokumbana nayo wanahitaji hasa insurance ambayo ukilipia insurance hapa haitumiki sana, kwa sababu ni kilomita kama 3 kutoka Mtoni. Kwa hiyo ukilipia huku inakuwa haina maana, kwa sababu wengine wanakuja siku moja kwa mwezi, wengine siku moja kwa wiki. Kwa hiyo kulipia insurance inakuwa ni ngumu sana kwa traffic.
Natumia vitu viwili. Kwanza, geti ambalo liko hapa mpakani la polisi, ile pale inakuwa kama mtego wa kuwanyang'anya wananchi hela, ambao usipopita pale lazima utoe hela alafu upite.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa baada ya kusikiliza malalamiko hayo amesema sheria ni lazima ifuatwe, huku akimwagiza kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kuhakikisha askari wanaokiuka utaratibu wanaochukuliwa hatua za kisheria haraka iwezekanavyo.
Ufumbuzi wa kudumu inabidi tukae mezani na wenzetu. Sheria za kwetu lazima zizingatiwe, za vyombo vya moto vinavyotoka nchi moja kuingia nchi nyingine, lakini na polisi wetu wale ambao wameonekana wanakiuka hata yale makubaliano, basi hao wanachukuliwa hatua na RPC, na amekuwa makini kwenye hili, tayari ameshaanza kuchukua hatua. Lakini hata hivyo, sisi tunachosisitiza kwamba taratibu na sheria za nchi zetu kuhusu vyombo vya moto lazima zifuatwe.
Mathias Nyange ni kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Songwe, amewahakikishia wafanyabiashara hao kulimaliza kwa haraka tatizo hilo.
Ingizeni magari. Sawa. Muwape huduma wananchi. Hizo kero zitakuwa hadithi. Sawa. Sawa. Nashukuru. Naenda kuzishughulikia.
Mpaka huu unaunganisha Malawi na Tanzania ni moja kati ya mipaka inayoingizia Tanzania mapato kwa wingi. Rose Magwe, Azam News, Songwe.